Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana Nabii Khadija na mumewe Juma. Juma, sasa hivi naona umepona bwana bro.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu nimepona bwana.
Lakini leo mapema sana Khadija, naona umeshawako na niambia njoo kwanza huko, kuna nini?
Naona hapa nachezewa akili tu muda wote, hata sielewi.
Nakuchezea akili mimi?
Unichezee wewe, huyu hapa ndo mimi ananichezea akili yangu. Ananiona kama zezeta au punguani. Mimi na akili zangu timamu na nilifanya vile kwa maana. Haya, nimekuja hapa sasa hivi Juma, naomba uniambie. Toka nilivyokupa zoezi la toka juzi, mbona sioni hata mrejesho wote ulioniletea?
Zoezi tena. Juma, yeye tuambie basi zoezi mlilopeana hilo.
Ah, zoezi kama unavyojua ndugu yangu hapa cha kuuza nyumba ile nyumbani ile. Sasa nyumba siwezi kuuza, mama sijaondoka bado. Ila nyumba iko mbioni kuiuza ile.
Khadija.
Bwana ndugu mtangazaji, sikia. Huyu analeta masiala sana kwangu mimi. Nilimpa mtihani mmoja. Amuondoe mamake pale.
Ndio.
Alete sijui nini yale makaratasi ya nini nini yale.
Haki.
Hati za nyumba. Imradi tu iuzwe hiyo nyumba. Hakufanya hata moja. Yaani kila siku mamake namuona yupo. Sasa wewe unanitaka nini kwani huyu mwanaume? Unaona unanitafuta nini Juma mimi wewe? Hivi kwa unanipenda wewe?
Juma.
Eh.
Maswali hayo.
Ah, nampenda si mke wangu nisimpende ni. Nampenda mke wangu. Punguza makali mwa watoto. Mambo yataenda sawa. Sawa mama. Nyumba mimi nitauza. Ila yote nitakukabidhi wewe. Sawa mamangu eh?
Mimi naona Juma unataka kunichezea akili yangu. Unataka kunichezea akili yangu Juma. Nimekupa Juma. Au nikurudishie mzigo wako maana naona kama unanichosha mimi akili yangu najua.
Ah, pole pole bwana, mambo gani tena hayo?
Ah.
Pole pole bwana, unigeshe nini tena jamani? Au hivi kupendeza ndo au hivi na mke wangu naona nitaibiwa kwa nje huko. Ah, kwa shida yako nini? Shida yako nini uze nyumba? Shida yako mimi hela nataka eh. Eti.
Sikiza nikwambie Juma. Ona wenzangu wanapita na vijola vya Msomali, mara wapite sijui na vitu gani. Mimi nipo tu. Bwana uza hiyo nyumba, uza Juma, sitaki unikere unajua. Juma unanikera unajua. Yaani unijui tu nafsi yangu jinsi ilivyokelekwa. Sasa wewe endelea, mimi nitarudisha mzigo Juma. Sitaki lawama na mtu.
Kwa hiyo niuze, yani uze nyumba nataka yani uko vijola kumbe. Uko na mawigi si ndo manake? Eh? Usinipende kichwani. Sawa bwana, unaona mimi umeniroga eh? Yaani mimi kukupenda tu wewe ni kuonyesha mapenzi, upendo, basi unaona mimi umeniroga ni.
Huo ndo wanaume sasa Juma.
Eh?
Kila siku nashangaa kuna karipiwa tu.
Unaona mimi umeniroga?
Hao wanawake watatutawala watu tusipokuwa wakali.
Kana nijui mimi. Mimi nauza nyumba kwa msimamo wangu mwenyewe na ninakabidhi hela kwa msimamo wangu mimi mwenyewe kama mwanaume. Hujaniroga bwana. Ba mapenzi yangu toka dhati nakuonyeshea vipi bwana? Usipende kichwani bwana. Wewe mwendazimu nini?
Yaani mume wangu leo umefikia hatua ya kuniongea, hujawahi kuongea maneno kama haya. Leo kunikaripia mimi, ya kunitoa thamani mimi. Kwa hiyo sasa unatakaje Juma? Unauza nyumba, hauuzi? Nipe jibu moja.
Nyumba nauza, ila usipende kichwani. Maka unaongea sana unaongea vitu vingine vina msingi. Oh, uza nyumba naona zangu navaa vijola, mawigi sina nini, kwa hiyo zile amesha toka kuzichezee. Eh? Mbona unijibu zile nataka kuzichezee?
Sikuwa na maana hiyo. Mimi niliongea tu kwa sababu naona mtu mwenyewe hata ueleweki.
Sasa kumbe
Mimi ndo yani nimeongea tu kwa kutumia ile hasira, lakini lengo langu mimi liko pale pale. Ukiuza hiyo nyumba, nikabidhi mimi hela. Ukisha nikabidhi mimi hela, tunaenda sijui wapi wapi kununua hata nyumba nyingine au tunaenda kununua kiwanja tuanze tena kujenga. Hivyo. Lakini sio kama eti nimechukua kwa sababu nataka kuchukua hela kwa sababu ya vijola nini. Hiyo mimi nimesemea tu, ila wenzangu nao wanapendeza wakivaa vijola.
Ndio Msomali.
Mimi sina hata kijola hata kimoja. Mwenyewe mume wangu, hebu nenda mwenyewe kapekua kwenye begi langu la nguo. Kuna vijola hata vya Msomali. Vyote ni vijola vya 6,000 ambayo ukifua mara moja kesho unadekia. Ah, mimi sipendi bwana.
ah basi naona umekuwa mpole, ngoja mtu mdudu kidogo. Umekuwa mpole. Hivyo ndivyo takiwa mwanamke mpole, sio unanipanda panda kichwani kelele kibao ni. Sasa mke wangu nitakusikiliza hapo. Kesho tu nyumba mimi nitauza ile pale na mama ataondoka, nitakukabidhi hela sawa? Usijali.
Basi sawa, mimi nimalizika, lakini sasa usiwe hivyo bwana. Unatakiwa uwe na msimamo. Wewe usimuogope yule mama yako. Unamwogopea nini wewe? Eh? Wewe unamwogopea nini yule mama yako? Wewe mwenyewe unatakiwa usimame kama mwana. Bwana mama ndio nishaongea, mimi ndio mtu wa kiume, nataka hapo uondoke. Yaani ile sauti ya kishababi. Yeye mwenyewe
Iweje hiyo sauti?
Ndio kama hivyo ndo navyomwambia, "Oye mama, sikiliza nikwambie, mimi mpaka nikani nimeshakuvumilia, nishachoka. Nataka uondoke hapa." Yaani hivyo ndo ninavyotakiwa. Sio mama, nataka uondoke hapa. Lele. Hivyo mama yako alipokuwa mbishi hata kusikiliza. Yaani tumia udikteta wako wa kiume. So bra bra tu.
Ah, kama ule nautumiaga ule tukiwa kule Ongo. Eh? Nitautumia, nitaonyesha. Sasa mimi nitamtoa mama mbele yako ili uamini sasa.
Usinikumbushe. Oi.
Sawa? Sasa kama mama ondoke, mama nitamtoa mbele yako. Mama nami namtoa. Wewe jiandae tu siku mbili hizi. Nitakupa huo mzigo ndivyo kabisa ni. Yaani mbele ya mtangazaji huyu. Mzigo bandu hilo pa kazi kwako wewe. Sawa mama?
Basi mimi nitashukuru kwa kweli, maana nimeshachoka, yani nimechoka kabisa. Wewe mimi nakutaka sana mume wangu, napenda sana nirudiane na wewe. Lakini sasa nafikiria naenda kujificha chaka gani? Nitakaa wapi mimi? Na wewe kutoka kwenyewe ndo kama hivyo mama hataki. Na wewe kutoka si ndio na wewe mzito. Basi ndo kama hivyo. Ufanye tu mwafaka uze hiyo nyumba. Mimi nateseka bwana kulala peke yangu kila siku.
Sasa kuja nikwambie kitu kimoja. Hapa cha msingi acha kelele, acha papara. Ili jambo liko pole pole. Ili jambo nalijua mimi na wewe, asi bwana hata dangu Latifa ili jambo alijui wewe. Umeona bwana, na mama jambo sana nalijua. Ndio maana mama mimi nishampanga tayari. Hapa mimi siku mbili hizi tu ni. Ambongo ika sawa, mimi namtimua kwa mashuti, kwa mateke, mama pale anaondoka. Kama mimi tayari bosi nishampata tayari yani. Bosi ile nyumba kafanya ngapi jue? Sio kafika milioni 50. Milioni 50 cash.
Nyingi.
Sasa oh, sio nyumba tu, nyumba ina vioo nini, mawe kutani nini, fresh tiles nini, milioni 50. Sasa milioni 50 hiyo ni. Sasa itabidi mke wangu dogo unacheti milioni 1 na milioni kanyuke ningae. Sasa uko tayari mke wangu?
Sasa wewe peke yako, mimi mwenyewe nataka nikanyuke pamba vile vile. Kwa hiyo kama wewe milioni 1 na mimi moja, itakayobakia tutajuaga mbele kwa mbele. Tumepata kiwanja, tumepata sijui kibanda, huko huko mbele kwa mbele. Lakini habari ndio hiyo. Kama tunaenda kupiga bling bling wote, mimi na wewe tutapiga shopping wote kwa pamoja. Sio peke yako, ujikute.
Ndio, sasa sio uchukue zangu tena ukamtibia mama yako ile tumbo huko. Maka uchelewe wao unang'onga kisogo hapa na kumtibia mama yako.
Oi.
Mama kama sio mama yako sikani chamba sio mama yako mbele yako, unakumbuka lakini? Unakumbuka eh? Mimi zile nakukabidhiwa kwa upendo, mzazi mwenzangu na nakupenda kwa dhati, sawa mama?
Sawa, lakini mzazi yoyote lazima kwa mateso mtoto wake. Sisi umeona kwa mfano sisi tuna Sadiki. Sadiki leo ateseke, wewe utajisikiaje? Au tungekuwa labda na mtoto wa kike mwingine labda kwa mfano. Angeteseka kwa mume wake, wewe ungevumilia? Au mimi mwenyewe sina friji la kugandisha. Ningemfuata mkwe, ningemchamba. Kwa nini anitesea mtoto wangu? He! Nisingekubali. Lakini mamangu kakuchamba hivyo kwa sababu ana uchungu, kateseka na mimi miezi 9 mpaka kanitoa. Wewe angalia action niliyokufanyia tu tumbo leo ulivyoteseka nalo. Ndio mamangu alivyoteseka juu yangu mimi, lazima aumie.
Ah, lazima umie eh? Kwa hiyo ndio maana mko na mimi ile tumbo mnige mimi, si ndio? Nipate maumivu yani. Nikapigwa visu leba huko, si ndio eh?
Ili ujue kama wanawake tunateseka kiasi gani. Maana wanaume wenyewe mna mtindo wa kujizima data.
Ah, kwa staili bwana wamejifunza, wanaume zangu wamejifunza. Hata mtangazaji naye akajifunza naye. Kaona maana yake ni. Maana anafuatilia tangu mwanzo nilipo naye yani. Kaona atakajifunza.
Juma, na ukijichanganya nitakurudishia tumbo. Uteseke kama ulivyoteseka mwanzo. Naomba unipromise leo mama yako anatoka lini?
Mamangu atatoka siku mbili hizi. Sawa bwana. Kwanza msichanganye. Nisha mamangu satatoka eh. Hata kama mamangu atoke kivipi ni? Kwa mateke, kwa kumfukuza, kwa kumvuta na winji. Mama anatoka, sasa usinichanganye bwana, siko kupiga sasa hivi. Sawa mama? Oh, shida yako nini kwani? Mbona unataka kunipanda kichwani? Kwa heshima bwana, mimi wako bwana. Vipi wewe?
Mimi nataka atoke leo Juma. Nataka atoke leo. Hebu kwanza niambie, ukifika pale ndo mamako haya. Kwa mfano mimi ndo mama yako sasa. Haya, anza kuniambia, unaniambiaje muda huu?
Nifika bandani?
Ndio mimi kwa mfano tunatolea mfano mimi ndo mama yako. Ah, niambie sasa ili mradi unitoe.
Ndo naingia sasa hapo kama Juma sasa. Mama Juma. Shikamoo.
Sema. Marahaba.
Marahaba eh. Mama, kutoka vitendo vyako vya ajabu, mimi nimevichoka, mimi ndo wangu haina amani, sina amani kabisa ni. Maisha yangu yanakuwa magumu kwa ajili yako wewe. Mama, kwanza leo bana, haya haya naingia ndani na vifurushi vile, namtupia nje kama alivyokuzalisha wewe. Unataka nisemeje?
Oi, mbona umerudia rudia maneno? Sina amani, mimi sina.
Eh.
Unatakiwa mkavu. Mama, mimi nimekuja leo ndo mwanzo na mwisho, siongei tena. Na hapa cha msingi ingia ndani, chukua nguo zako, naenda kuchukua mimi mwenyewe na yaani unamshika, unamtoa.
Wewe kwa heshima mama yangu mzazi yule, wewe unataka nimbuze buze nipate lazima mie. Nikiwa chizi mtanipenda eh.
Nitakutibia.
Wewe kuwa na heshima bali mimi mangu mzazi. Unaongea kama Tom and Jerry hapa. Wewe
Umeona sasa, umeona kashfa zako zinapokuja. Hiyo kashfa Juma. Juma sasa
sipende kichwani mimi kunichanganya mimi. Yule mimi mamangu mzazi, yule ndo mama Salama, ndo mama Juma. Wewe vipi bwana? Lazima uwe na heshima yule mzazi.
Sikiliza, kila mtu ana nafasi yake kwa wewe. Mimi kama mke, yule mama. Sawa? Mimi si ndo nakupa usingizi? Au sio mimi? Bila mimi usingizi ungepata wapi? Jina la Baba Sadiki ungelipata wapi? Tuheshimiane Juma. Tuheshimiane Juma. Heshimu mkeo. Oho, uendelee.
Yaani unadiliki kuonyesha mimi vidole, si ndio eh? Unadiliki kuonyesha mimi vidole. Au si nikutandike makofi ni wewe ni? Au hizi nywele zinaweza kudanganya hizi nywele kujiona muhindi au? Hizi kazi nywele sio toloko kufa nywele nyinyi. Afu una hakika na yaani wewe
Yaani hapo kwa yaani hapo kwa mume wangu nimeamini una mambo ya kizamani.
nitakupa kitu mimi. Babu nini?
Unaamini zile enzi za zamani wanavyosema oh, nywele za marehemu. Hizi si nywele za marehemu kwa taarifa yako. Yaani una mambo ya kizamani kama mzee vile. Hebu bwana, mimi naomba unifanyie jambo langu. Yaani unifanyie jambo langu leo ikiwezekana Juma. Sitaki masiala.
Sasa basi sikiliza. Alhamisi mimi namtoa mama. Kwa mvumilivu, Alhamisi mama ndo kumtoa mimi, sawa? Ana Alhamisi mambo tunamaliza. Mimi mama namtoa mbali.
Mbali.
Unataka nimtoe lini sasa?
Leo.
Leo hii
Leo hii nataka mama aondoke.
wewe kuweza.
Na hivi ninavyoongea yupo huko ndani.
Yuko wani huko na mashoga zake huko. Nikuitie.
Sasa umeona. Wa kazi gani mimi? Sitaki hata kumuona.
Maji?
Ishiria hapo hapo, samahani.
Sasa wewe kwa mama wako unamuogopa.
Usiniharibie siku. Maana akija hapa kitaumana. Samahani sana.
Mama wako unamuogopa.
Simuogopi. Simuogopi wala. Ila najitahidi kutengeneza ile heshima. Ila kama unataka zali muite afu uone nitakavyomfanyia hapa.
Sasa mfano sasa nyumba nimeuza na mamangu, afu ndo mamangu ndo ana mzigo kule, ndo mfano ndo tunaita hapa ni.
Tajuta.
Mama Juma, njoo na huo mzigo uje kumpa mkweo hapa Bi Khadija. Sote ya Kasuku. Wewe utajisikiaje mfano hapa ndo naweza kujela sasa hapa kwa mama mkwe wako. Mimi nakapendi kimya hapa, masabia hapo mkweo mpe hizo hela hizo. Utakubali aje?
Yaani wewe Juma vitu vingine unavichukulia.
Mtangazaji sikia, utakubali aje? Utakubali aje? Sasa unatoa hela na mama mkwe wako hapo ni, eh?
Kwa sababu hela nitavumilia aje.
Unaona sasa? Hizo fitina hizo. Ana nake
Nitavumilia. Lakini hilo jambo hilo ni ndoto za Abunuwasi unazoziota wewe. Sio kwa Mama Juma unamjua mimi. Kiwepesi tu ahame hapa mjini ahamie kijijini. Hey, uko kijijini akapauke. Hapa mjini kashazoea mambo ya rosheni nini? Uko kijijini mambo kama haya yapo. Ni shamba tu.
Tatizo lenu kubwa ni nini hasa? Nataka niwaulize. Mpaka mnakuwa mnagombana gombana hivi, mwenyewe mpatani.
hapo ndio umesababisha.
Mnachogombana nini kikubwa?
Yaani ndugu mtangazaji, huyu mume wangu huyu ananichezea ubongo wangu. Anataka uchanganyike ubongo na damu niondoke kwa taarifa yake. Sasa mimi sifi, nitaendelea. Huyu nilishamwambia mimi masuala ya kuuza nyumba tuondoke hapa kwa sababu mamake anachonga chonga kila siku. Yaani mamake kama mimi kama mtu na mke mwenzie. Kwa sababu gani mamako anafanya hivyo? Kwani asijirekebishe? Lakini asiki kikubwa nataka auze nyumba tuondoke hapa.
Sasa nyumba sio yake.
Yake. Yake nasema kwa sababu gani? Si ulisi huu. Unalisi ulisi wengine wazazi yaani unalisi kabla hata hajafa.
Babake na mamake bado wazima.
Huo ulisi mpaka akifa sio leo. Watakufa leo wale. Alafu kesho wala kesho kutwa.
Wewe bwana yangu sikia mtangazaji bwana. Kama unavyojua, sisi huyu mimi mke wangu na wanawake wote sisi tumepata tamaa. Sawa bwana. Hii nyumba ya ulisi. Sawa bwana, kama nyumba ya ulisi, mimi mamangu yuko hai, babangu yuko hai, dadangu yuko hai. Baba yuko shamba kwa nyumba nyingine kule. Umeona bwana? Kwa hiyo nyumba mimi nitauza. Lakini sasa mamangu mimi anavyoona mimi nyumba nikiuza kivote ni kiki. Anahisi mamangu mimi mwanamke ananishawishi.
Lakini wewe nyumba nakushawishi nani kuuza?
Mimi? Mimi mwenyewe si nauza mwenyewe. Kwa mali si ya kwangu mimi. Ulisi wa babangu ule.
Lakini mbona umeanza kuuza baada ya kusema Khadija kusema anataka, afa anasema anataka kabidhiwe hela zote.
Ela namba si kwa upendo. Kwa hiyo utaniambia unavyoona yeye sasa naomba yako alija mimi ndo ananishawishi. Eh?
Sio anakushawishi, anakulazimisha.
Huyu ndo kwamba hivi, huyu ana force hivyo ni nyumba iuzwe. Au sio bwana?
Ili hela kasukie, anunulie mawigi na vijola akasema vya Msomali.
Hela wewe. Hela kasukie. Wewe milioni 50 unaweza kusukia yote. Maga muulize.
Milioni 50 unaweza kusukia?
Sio kusuka tu, vitu vingi tu ni vya kununua.
Makabati, vioo vile.
Yaani kila kitu. Kwa sababu ina maana tutakavyotoka hapa hatuondoke na yani tukishauza hii nyumba tunataka tuuze na vitu vya ndani moja kwa moja kwa sababu vimeshachakaa for sale hivyo. Kwa vipi viuzo tu vingine hivyo.
Mimi nataka tuanze upya.
Na kwa nini hela kukabidhi wewe? Kwa nini asiwe nazo yeye alafu mnakuwa mnatumia wote?
Wanaume wajanja. Wanaume wajanja wakishapata gari wanakimbiaga wanawake zao, wanaenda kula bata huko, mwanamke anahangaika. Sasa siruhusu mume wangu awe hivi.
Uruhusu.
Juma anasemaje? Inatakiwa ukabidhi hela zote.
Oye mimi mwanaume bwana, wakati nitampa zote, yani mimi zote nimpe.
Si ndio milioni 1 utabaki nayo? Maana wewe utampa hata 45.
Nitampa 500, sitabaki na milioni 1. Hiyo milioni 1 itabaki na mimi kwa ajili ya mambo yangu. Ndio maana watu juzi siku watu walinipigia simu wakaniambia, "Ah, ndio Juma una akili kweli ni eti wewe eti nyumba unauza ila zote unampa mwanamke yule wote kwa meroga Juma eh." Ah, sio bwana, mimi sijaroga bwana. Mimi natoa hela kwa mapenzi yangu mwenyewe. Wewe kwa nini mpote milioni 50 yule? Wewe Khadija toka kuloga Khadija wewe.
Ndio umeona upunguze moja hiyo ubaki nayo.
Kwa sasa ili watu wajue kama sijarogwa, nimeona
Kwamba ni mkaka.
Hajarogwa.
nipunguze milioni 1 nibaki nao. Na akiendelea kaanza kaendelea kuniuzi huyu. Ah, mbona shanga moja akachukua yeye?
Tena?
Ah, sasa akiendelea kuniuzi. Wewe mtu anatisheti wewe tumbo lako litarudi, si na nini? Ah. Hapo kuwa mpole mwanamke, usipende mimi kichwani.
Tumbo linaweza likarudi kweli?
Akifanya masiala, ha, linaweza likarudi.
Eh.
Yaani atimize tu matakwa yangu.
Taji si unavyoongea hivyo ni utachezea moja. Utachezea moja ndugu yangu ni. Maana hapo unavyoongea live hapo unavyonizalisha mimi hapa tunasikia tu niko mimi huko si nimeroga si mimi bushoki mbege sina kufulia sina kupikia mpaka ndo zako anifulia anipikia nini? Wewe utachezea milioni 1. Kuwa mpole bwana, uchukue hiyo ilobakia. Oh, endelea hivyo hivyo. Shauri lako utakosa mzigo huo.
Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kabla Khadija atapigwa moja.